Zaidi ya nyongo 30 zinazosadikiwa kuwa ni madawa ya kulevya zimekamatwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Micheweni katika operation maalum ya kupambana na madawa ya kulevya wilaya hiyo. Akizungumza mara baada ya zoezi la ukamataji wa madawa hayo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya hiyo, Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya, amesema baada ya kuweka mitego yao ndipo walipokamata madawa hayo yakiwa katika harakati za kuuzwa.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya ya Micheweni ikiongozwa na mimi mwenyekiti wao, tulifanikiwa kukamata hizi kete 33 ambazo zinasadikika kama ni kete za unga kwa mama mmoja kwa jina anaitwa Bichumu. Mama huyo ambaye ni maarufu, hata kipindi cha nyuma tulifika nyumbani kwake wakati kwa sababu huyu mama anajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya ikiwemo hizo bangi, unga pamoja pia na pombe haramu. Kwa kweli mara ya kwanza tulifika sisi kamati ya ulinzi na usalama kumpa elimu, na kama tulivyoahidi kiupande wa wilaya tutawapa elimu kwa wale wote ambao wanajihusisha na vitendo ambavyo vimo kinyume na maadili. Lakini mwisho wa siku tukikukamata, ina maana tayari wewe utaingia hatiani. Na leo hii Bichumu tumefika nyumbani kwake mida saa 4:30 na tukagundua hizo kete yeye anazo nyumbani kwake. Tumekamata kete 28, lakini hata hivyo kuna kijana ambaye alikuwa tayari keshamuuzia, amemuuzia kete 5, jambo ambalo hili linahatarisha maisha ya vijana wetu, inahatarisha nguvu kazi ya taifa letu. Kwa mfano huyu kijana mdogo ambaye ana kete 28 anaonekana yeye sasa hawezi kukosa, na vitendo anavyovifanya kule Makangale ni vitendo vya wizi.
Watuhumiwa wa madawa hayo wakizungumza baada ya kukamatwa na kamati ya ulinzi na usalama wamesema uwepo wa maisha magumu ndiyo chanzo cha kujiingiza katika biashara haramu ya madawa.
Bangi wala siuzi pombe, labda hivyo tu na hivyo na hivyo hivyo huo unga, lakini unachukua kidogo kidogo kama 20, 30, kama kupata kama kutumia tu na mie pale nyumbani, sina kazi ya kufanya yoyote, hata ile ya kufyagia, hata nkipika badia hazitoshi.
Hivyo nini?
Yangu mie kweli ni hizi hapa, nimeuziwa na aliyeniuzia mie kweli ni huyu hapa.
Jina lake nani?
Bichumu ndiye aliyeniuzia mie mzigo huu hapa. Pamoja na wenzangu, mambo haya ya unga, madawa kulevya, yani si mazuri, tuyaachane nayo haya mambo.
Mtazamaji, kwa taarifa zaidi endelea kutembelea chaneli yetu ya Jamii TV Online kwa habari za ukweli na uhakika, na usisahau kusubscribe channel yetu.